Jambo, mimi ni Mwangaye. Nimesoma mafundisho mazuri kuhusu kutembea na Yesu kupitia mchungaji mmoja. Kwa hiyo ningependa kutambulisha mafundisho haya kwako. Natumaini wewe pia utapata kutembea na Yesu katika maisha yako. Wacha tuanze mafundisho ya leo. Ni nini mabadiliko ya maisha yetu ambayo tunaweza kuzaa kupitia kuandika shajara na Yesu? Badiliko la kwanza ni ukaribu wa uhusiano wetu na Yesu. Washirika wengi wa kanisa wanapoanza kumtazama Bwana Yesu katika maisha yao, kitu ambacho wanagundua kwanza ni kwamba niliishi maisha yangu bila kufikiria kuhusu Bwana. Pili ni kwamba haijakuwa furaha yangu kutembea pamoja na Yesu katika maisha ya kawaida. Je, kwa nini jambo hili limetokea katika maisha ya washirika wengi wa kanisa? Kwa sababu washirika wengi wa kanisa hawana uhusiano wa karibu na Yesu. Ndugu Lawrence alisema katika kitabu chake Mazoezi kwa Kuishi Pamoja na Bwana, lazima utumie wakati mwingi naye ili uwe na uhusiano wa karibu naye. Baada ya kuwa na uhusiano wa karibu naye, utaweza kumpenda. Neno hili ni kawaida sana, lakini tunaposema tunampenda Bwana, lazima ujiangalie wenyewe ikiwa neno hili ni kweli au la. Pengine kukiri kwako kwa unampenda Mungu si uongo, lakini ikiwa kukiri kwako kunasemwa bila uhusiano wa karibu na Yesu, kutakuwa bure. Kwa hivyo uhusiano wa karibu na Yesu ni kiini cha maisha yetu ya imani. Lazima usikome kuandika shajara na Yesu ili utunze na kulea uhusiano wa karibu na Yesu. Ukiendelea kuandika shajara na Yesu na kukagua ikiwa unaishi na uhusiano wa karibu na halisi na Yesu, utafurahia mabadiliko mengi yaliyo mema yako naye kila wakati. Badiliko la pili ni kurudisha utakatifu wetu katika maisha ya kawaida. Washirika wengi wa kanisa wanaishi katika wakati ambapo wanaanguka dhambini kwa urahisi zaidi kuliko hapo zamani. Ingawa anahudhuria kanisa Jumapili na kusikia mahubiri, lakini wengi wameanguka kiroho. Vijana wengi anaamua kuishi maisha matakatifu, lakini wanaanguka kwa sababu ya filamu za ngono zinazoonyeshwa kwenye simu ya mikono na huangalia kwenye vyumba vyao wakati wa kulala. Zaidi ya hayo, kuna vitu vingi karibu nasi ambavyo vinavunja utukufu wa maisha yetu ya kawaida. Havionekani vikubwa kabisa kwanza, lakini vinaponasa akili na mawazo yetu, roho zetu zitazidi kuwa dhaifu. Lakini katika kizazi hiki tunaweza kuhifadhi utukufu wetu kupitia kuandika shajara na Yesu, kwa kuangalia ni wapi dhambi zinaharibu na kupasua maisha ya utukufu wetu. Kupitia hayo tunaweza kujua udhaifu wetu na kujilinda tayari. Ingawa tukianguka dhambini, tunaweza kutubu dhambi zetu na kutegemea Bwana wetu tena. Hatimaye tutashinda dhambi zetu na udhaifu wetu. Pengine inaonekana tabia yetu ya dhambi ni ndogo sana. Inaonekana wakati wa kutenda dhambi ni kipindi kifupi tu kuliko masaa 24 kwa siku. Lakini lazima ugundue kuwa hii ndiyo inayoharibu roho yako na kufunua hata tabia mbaya mdogo kwenye nuru kupitia kuandika shajara na Yesu. Ukifanya hivyo, utafurahia maisha mapya yaliyobadilika yenye utakatifu. Amina. Ukitaka kuandika shajara na Yesu katika chumba cha ushiriki pamoja, tafadhali nitume barua pepe hapa nuruyake@gmail.com. Nitakueleza vipi utakavyojiunga na chumba cha ushiriki na kuanza shajara na Yesu katika mtandao. Asante, ubarikiwe.